Naam, tukisonga mbele ni kwamba mamlaka ya maendeleo ya eneo la bonde la Kerio KVDA imeanzisha mpango wa upanzi wa miche kwa maeneo yaliyoathiriwa na maporomoko ya ardhi katika kaunti ya Pokot Magharibi. Mamlaka hiyo imesambaza miche aina mbalimbali ya miti kwenye eneo hilo na kupandwa katika juhudi za kuepuka athari zaidi za mmomonyoko udongo. Mwenyekiti wa KVDA Mark Chesergon akizungumza katika eneo la Parua, kaunti ya Pokot Magharibi, anasema mpango huo utasaidia kukabili athari za mabadiliko ya hali ya anga.
It's an area that has majorly been affected by landslides and also erosion, and it has caused a disaster in some time back. And as an authority and through the government, we have come here to do some measures. And today we have come to plant trees, join the community and the team here. We have also come to establish a nursery, a tree nursery. This is one of the strategies because availability of the tree seedlings is a challenge to the local.
Kuambia wananchi tuchunge hii miti kabisa ili tusipoteze moja, kwa sababu area hii ni area yenye tulikuwa na landslide na tulipoteza watu ya zaidi ya watu 15 mwaka wa 2019. Kwa hivyo mimi nafikiri hii ni one way ili tusiwe na hiyo janga tena. Kwa hivyo mimi nafikiri hii tree nursery itaweza kuserve wards kama Lelan Ward, Tarbaj Ward, Pati Ward.
Kitu ambacho ningeomba sana mashule yetu, haswa shule ya sekondari hapa Pokot Magharibi, mashule takriban zaidi ya 210, naomba kwamba tuweze kuzingatia mambo ya upandaji wa miti katika kila shule. Tukuwe na kona, tree planting corner katika kila shule ili iweze kutusaidia.
Na serikali imeombwa kuongeza idadi ya